Ligi muda mrefu, kwa timu yao ilivyo, nafasi waliopo ni namna tu ya ligi ilivyo, lakini ni timu nzuri, ni timu yenye uwezo mkubwa. Kwa sisi tunajua tutakuja kucheza na timu ya aina gani, yenye uwezo gani na yenye uhitaji gani. Tunatarajia kumkosa katika mchezo wetu wa kesho ni mchezaji mmoja tu, Vitalis Mayanga, ambaye alipata injury, lakini wengine wote, wachezaji wetu wote ambao wako kwenye timu wako salama kabisa. Ni namna gani tutachagua wachezaji 11 kwa ajili ya kutuwakilisha hapo kesho.
Kwenye mazoezi hatujatochomona na
Kiujumla zote ni wizara ya mambo ya ndani, wenyewe kwenye ndani ya taasisi wanasema hii ni dabi ya taasisi, kwa maana ndani kwa ndani. Kwenye lugha nyingine ya kirafiki na ya kimasiara huwa wanasema ni dabi ya ushemeji. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Tanzania Polisi na mashabiki wa Tanzania Prison, hii mechi wao kama watumishi wanajua mechi yao ilivyo. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwenye kuamini kile ambacho anakiangalia kwa wakati huo. Kwa timu zote mbili zinajua hii ni mechi ya aina gani nje. Huenda mashabiki wengine wapenda soka wasijue, lakini kwa namna ilivyokuwa Polisi na Prison walivyokuwepo ndani, kuna ushindani mkubwa sana tofauti na kiwanjani. Kwa hiyo mimi naamini watu ambao wanakuja kuangalia mpira, mashabiki wa Tanzania Prison na mashabiki wa Polisi wanaijua ni mechi ya aina gani, na mashabiki wa Tanzania Polisi kwa ujumla wake waiamini timu yao kwamba inaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta alama tatu katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Prison.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika jijini Mbeya salama, na vile vile sisi tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kupata alama tatu, hakuna kingine. Kwa uwezo wa Mungu inshallah tutafanya kazi.
pengine mnaweza,
Hapana, kwa sababu mwalimu kaona makosa yetu kafanyia kazi ya, na imani kesho inshallah kwa uwezo wa Mungu tutapata matokeo. Si malengo yetu yale yale kwa top 4 pale. Na bado tunapambana na imani tutafika pale kwenye top 4 na ligi hadi itakapoisha basi tutakuwa tupo kwenye malengo yetu yale yale.
kuna kitu gani kimesababisha pengine
Si tunawaheshimu wapinzani kwa sababu ligi bado na ligi ngumu, wote timu zote zinapambana. Kwa hiyo sisi tutapambana, hatuwezi kuwadharau wapinzani ndio kusema eti oh, kwa sababu wako chini, hamna. Sisi tutakuja kupambana tupate alama tatu.
mechi mbili za mwisho?